Salamu alaikum ndugu zangu, habarini za saizi ndugu zangu, mabibi na mabwana. Tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili au tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya kuweza kushirikiana na viumbe visivyoonekana kwa macho ya kawaida, au tunaendelea kupeana elimu namna gani unaweza kufanikiwa kupitia viumbe visivyoonekana. Siku ya leo ndugu zangu ni siku ya Jumanne. Ningependa niweze kuzungumza na mimi na nyinyi ndugu zangu watazamaji. Leo nataka niwape elimu ndugu zangu, namna gani unaweza kufanikiwa na nguvu isiyoonekana kwa macho, au unaweza kufanikiwa na viumbe alivyoumba ni Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hichi ninachozungumzia hapa msiseme hakihusiani na dini, hakihusiani na kabila, hakihusiani na mataifa. Nazungumza na watu wote wa mataifa mbalimbali, wa dini mbalimbali na makabila mbalimbali. Tunapeana elimu. Kwa nini nasema tunapeana elimu? Viumbe vyote tunavyoviona, vinavyoonekana na visivyoonekana, muumbaji ni mmoja, muumbaji ni Mwenyezi Mungu. Isipokuwa tunapishana namna gani ya kuelewa vitu hivyo. Sasa najua kuna wengine hawana elimu na hata mwingine ana elimu lakini hajui ni elimu yenye, anakuwa hana elimu ya ukubwa zaidi au ya uelewa zaidi. Kwa hiyo siku ya leo nikasema ni vyema tuweze kuzungumza na kupeana elimu zaidi. Sasa ndugu zangu, siku ya leo nataka tuweze kuzungumza au tuweze kupeana elimu namna gani unaweza kushirikiana na viumbe visivyoonekana. Nikizungumzia viumbe visivyoonekana kwa macho, ina maana ni viumbe vinaonekana kwa roho. Sasa siku ya leo nataka niwape elimu viumbe hivyo. Kuna malaika, huyu pia ni kiumbe, ameumbwa na Mwenyezi Mungu, anamwabudu Mwenyezi Mungu. Pia kuna kiumbe ambaye ni jini. Jini pia ni kiumbe. Huyu huyu mwanajini ameumba na Mwenyezi Mungu na anamwabudu Mwenyezi Mungu na anamheshimu na anamwogopa Mwenyezi Mungu kama ulivyo wewe. Lakini hawa pia viumbe kuna waliomuasi Mwenyezi Mungu na pia vile vile wanaotenda matendo mabaya. Hao pia ni majini, wako aina tofauti tofauti. Sasa siku ya leo sitazungumzia malaika, siku ya leo nitazungumzia majini. Sasa namna gani unaweza kufanikiwa kupitia majini? Namna gani unaweza kufanikiwa kupitia majini? Ndugu zangu, majini wameumbwa na Mwenyezi Mungu na majini hao hao wameagizwa na Mwenyezi Mungu waweze kutusaidia. Sema sisi ndiyo tunashindwa namna gani tunaweza kushirikiana nao ili waweze kutusaidia. Sasa hao majini namna gani unaweza kushirikiana nao? Ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa makini ili tuweze kwenda kwa pamoja. Ndugu zangu, ili uweze kushirikiana na jini, kwanza ni lazima utie nia na unahitaji kushirikiana na hawa viumbe. Kwa asili ya viumbe hawa wanataka uwe mtiifu kwao, na asili ya viumbe hawa wanataka uwe kizati kabisa kwamba unahitaji kushirikiana nao. Kwa hiyo kama uko na dhamira ya kweli kwamba mimi nahitaji kushirikiana na huyu kiumbe, namna gani unaweza kushirikiana naye? Unaweza siku ina kwanza uwe msafi, maana jini hataki mahali pachafu. Lazima kwanza uwe msafi. Unapokuwa msafi, uwe ni mtu unapenda ibada. Kwanza upende ibada ndio uweze kushirikiana na huyu kiumbe. Swali, tia uzu, swali. Unapokuwa umetia uzu na unaswali sana, lazima mwanajini huyu wa heli utakapomuita na utakapomuomba kushirikiana naye, mwanajini huyu wa heli lazima atakuja na atakusikiliza na atakutii endapo na wewe utamtii. Haimaanishi kwamba akikusikiliza tu bila kumtii na kufata matakwa yake basi unaweza kushirikiana naye. La hasha, lazima umtii na ufate matakwa yake, na yeye pia vile vile kadhalika atafata matakwa yako. Kwa hiyo yule mwanajini kama utafata ya kwake na yeye atafata ya kwako, basi moja kwa moja mnakuwa ni marafiki ambao mnaweza kushirikiana kwa pamoja. Na kama utashirikiana na viumbe hawa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia utafanikiwa. Kwa sababu kwa nini namshirikiza Mwenyezi Mungu kwenye hili? Kwa sababu hawa ni viumbe wake kama viumbe vingine.
Kwa hiyo mwanajini huyu namna gani unaweza kumuita? Nisikilizeni kwa makini. Huyu mwanajini unaweza ukawa umetia uzu, unaswali, unafanya ibada. Huyu kiumbe unapokuwa msafi muda wote, basi mwanajini huyu yeye mwenyewe anavutiwa na wewe. Sasa wewe kama tayari unahitaji kushirikiana naye, unakuwa nyumbani kwako, ndugu zangu, muda wa kuweza kumuita mwanajini ni masaa yafuatayo. Ni kuanzia saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku. Inapofika muda huo basi utaamka, au utakapofika muda huo uko nyumbani kwako, utatafuta zulia lako, lakini zulia hilo lisiwe lenye kuchangamana na mtu yoyote, au lisiwe la kushirikiana na mtu yoyote. Zulia lako kama vile unavyoswali unakuwa na kitu chako special na zulia lako na nguo zako, basi hata yeye vile vile anataka hivyo. Kwa hiyo utaandaa zulia lako special, utanunua mishumaa kama hii hapa ambayo mimi nimenunua, iko hapa, ambayo hii, lakini mishumaa hii ni mishumaa ya kwangu mimi tofauti na hiyo mingine mtakayo kwenda kununua. Kwa hiyo itakuwa utachoma mishumaa upande huu wa kushoto, utachoma mishumaa ipatayo 7, na upande huu wa kulia utachoma mishumaa ipatayo 7. Utakapochoma upande huu naomba uchome mishumaa mekundu, na upande huu naomba uchome mishumaa meupe. Utakapochoma mishumaa hiyo, utakapokuwa tayari umekuwa msafi kabisa, umetia uzu na uko smart kabisa, utachukua udi au utachukua ubani. Ndugu zangu, utakapochukua ubani utachoma, utachukua chombo kama hichi, utachukua mkaa, utachukua ubani, utachoma katika chumba hicho, kwa sababu wanapenda sana kuwe na manukato mazuri au kuwe na marashi mazuri. Basi utachoma kwenye chumba chako. Utakapokuwa kule ndani ubani unawaka tayari, umechoma kama hivi ubani, unahitaji kumuita mwanajini. Sasa umekusudia kumuita mwanajini kwa ajili ya nini? Kwa sababu atakapokuja atakuuliza, umeniita muda huu, wewe una shida gani? Kwa hiyo moja kwa moja utakapokuwa umevalia mavazi hayo, iwe sana sana penda kuvalia mavazi mekundu, penda kuvalia mavazi meupe kabisa. Kama ni mekundu yawe mekundu kabisa. Kisha ukishafanya hivyo, kisha utakapochoma moja kwa moja mwanajini huyo utakaa dakika 10 mpaka dakika 25 mpaka 30. Wewe kaa tu, tulia, kuwa mtulivu. Kama unasoma tu dua yako umekaa, basi mwanajini kwa sababu ni waheri atakuja, na atakapokuja mwanajini huyo mzuri atakuja, atakupa salamu, utapokea salamu yake, kisha atakuuliza umeniita kwa ajili ya nini na umeniita unahitaji nini. Kwa hiyo atakapokuuliza umeniita unahitaji nini, basi wewe mpendwa mtazamaji utamwambia shida yako uliyomuitia. Kwa hiyo kile utakachomuitia ndicho atakuja kukuuliza. Lakini naomba nitoe rai moja. Mwanajini unapomuita kisha ukawa huna cha kumwambia au ulikuwa unamjaribu, basi mwanajini huyo atakasirika. Kwa sababu hata wewe mpenzi mtazamaji, binadamu wa kawaida, mtu akikuita pasipo kuwa na jambo maalum, pia hata wewe utakasirika. Hali kadhalika hata mwanajini vile vile, kama utamuita huna cha kumweleza, mwanajini huyo atakasirika, na kama atakasirika atakuletea madhara. Lakini kama ulimuita cha kumwambia unacho, utamuita nimekuita, na ujue namna ya kuzungumza naye. Nimekuita kwa ajili ya jambo langu 1, 2, 3, naomba unisaidie, au naomba ushirika na wewe kwa ajili ya jambo langu 1, 2, 3. Siku hiyo ataweza kukwambia basi sawa, nimekusikia, kwa siku ya leo nakwenda, nitakuja siku nyingine, kisha tutazungumza. Utambue jini huyo kuna vile unavyotakiwa kumfanyia ili aje rasmi. Sasa namna gani unatakiwa kumfanyia, basi utaweza kuwasiliana na mimi au subscribe kwenye chaneli zangu ili niweze kukupa mwelekezo, au nipigie niweze kukupa mwongozo namna gani unaweza kumuita au kitu gani uandae ili mwanajini huyo awe mshirika wako. Wapenzi watazamaji, naendelea kuwapa elimu. Tusiseme kwamba hapana, vitu hivi haviwezekani. Mimi nazungumza kama unahitaji mafanikio, lazima ujue nguvu ya asili au ujue viumbe. Kuna viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, na viumbe hivi vimejaliwa nguvu na uwezo kutuzidi sisi, japokuwa Mwenyezi Mungu kila kiumbe chake kakipa uwezo wake, lakini viumbe hivi vimepewa uwezo na vimepewa mali nyingi zisizoonekana kibinadamu au kwa macho ya kawaida.
Sasa namna unapoweza kushirikiana nao, utambue utashirikiana na vile visivyoonekana na zile mali zisizoonekana kwa macho ya kawaida, basi moja kwa moja hata wewe utaweza kuzimiliki kupitia mwanajini huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea na kupeana elimu namna gani unaweza kumiliki jini, namna gani unaweza kushirikiana na majini, na majini wapo waheri na washari. Kwa hiyo waheri ni wale majini wabaya na waheri ni wale majini wazuri ambao unaweza ukamuita kisha ukashirikiana naye. Ila jini mbaya ambao wanasema ni washari ni ule jini ambaye anaweza kukutana naye akakuzuru, akakufanyia vibaya. Tunasema hao ni majini sasa waasi ambao wanatumika kichawi. Lakini katika majini wale wale kuna majini waheri kabisa, unaweza kumuita pia akakusaidia kukatokea shari, kuna shari, kuna mtu kakunuia mabaya, lakini mwanajini huyo huyo akakusaidia ule ubaya usiweze kukupata. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana, tuendelee kupeana elimu ya nguvu ya asili, ya nguvu ya viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Mimi nawatakia siku njema, nami nasema karibuni sana. Msisite kunitafuta, msisite kuwasiliana na mimi, msisite kunifuatilia katika vipindi vyangu vingine kwa ajili ya kupeana elimu na elimu zaidi, kuelimishana kuhusu dawa, kuelimishana kuhusu tiba, kokote ulipo, huko ndani ya nchi, nchi za nje, mbali. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Sasa hivi utandawazi umekuwa mwingi, basi tunaweza kupeana elimu kupitia hivyo hivyo tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. Mimi nawakaribisha, tuko pamoja.